Sasa kulikuwa na ulazima gani kuambatanisha kadi yako ya chama kwenye CV?
Usiseme chama, sema chama tawala.
Ah.
Na kama unaleta upinzani useme, kwa sababu nimegundua kumbe ofisi nyingi ama kando kando bado yapo. Unaleta ukaskazini. Mtu anachaguliwa kuwa chama gani? Eti unaleta ukaskazini kazini, si ndio? Kumbe mnaajiri kwa sababu ya watu wa vyama fulani.
Basi sawa, ndugu kada, tutakupigia simu.
Hapana. Andika kwanza namba yangu hapo.
Tutakupigia simu. Wewe si kada?
Sio.
Wewe si kada? Tutakupigia simu, nenda. Hivi hivi. Huko. Hebu hivi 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 hivi. Hivi.
Basi navua hii hapa. Leta hiyo kadi, leta hiyo kadi. Tuachane, okay, tuombe kazi serious sasa.
Nenda huko hivi kidumu chama hivi hivi.
Tutateseka sana.
Next. Sogea mbele kidogo.
Oh.
Nyuma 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 nyuma. Mbona bahasha zimechoka hivi?
Sio bahasha tu.
Hata mwenyewe umechoka.
Mwenyewe nimechoka. Yaani hamtoi kazi kiufupi. Yaani tunahama kampuni hizi kampuni, yani hamtoi kazi.
Kumbe hadi kwa hapo mnahama kampuni.
Yaani ni kama vile sijui kampuni hizi mnaona wenyewe ndio mtafia hapa.
Ah.
Yaani kampuni mnaona kama vile za baba zenu. Okay, basi niulize maswali.
Aha. Wanatumia simu ya gani?
Okay.
Okay.
Mm.
Takupigia.
Ndio michezo hii, kila mtu anasema hivyo hivyo, alafu sipokeagi simu. Nipe namba yako.
Takupigia.
Wewe nipe namba yako. Kwa kuangalia namba simu yetu ni 106 tuone.
Okay, sasa ndugu yangu, kwa mfano tukikuajiri hapa hivi unajiona wapi baada ya miaka 6?
Baada ya miaka 6 niwe mkweli. Najiona kwenye hicho kiti. Kiti chako nilikuwa nauliza watu maswali ya maana. Maswali ya maana, sio maswali ya ovyo kama yapo kwamba unajiona wapi. Watu wana shida na ajira sana mtaani, yaani mnawachezea sana.
Kwa hiyo wewe ndo mwanaharakati wa watu wanaotafuta ajira?
Sio mwanaharakati, natafuta kazi, nimesoma, vyeti ninavyo na kila haki ya kupata kazi.
Simu yako iko hewani?
Iko hewani ndugu yangu.
Basi nitakupigia.
Utanipigia? Ah, labda nichukue namba yako. Hii michezo naijua. Nataka nikusumbue usiku wa ulali.
Hapana, nitakupigia, nenda ambaye anafanya swali ni mke wangu. Sogea nenda. Hivi huko.
Alafu jamaa una matusi sana, hutodumu hapa kazini. Ngoja tuajiriwe uone.
Sawa.
Yaani hapo tukiajiriwa hapa naanzisha kikao cha kwanza tupendane. Wewe
Kapendanie nje ya ofisi basi nani sogea hivi.